Yo, what's up everybody? It is Mod Final. Leo tupo katika section yetu ya pili katika high end retouch. Leo tupo katika kipengele cha Doge and Burn. Kwa hiyo kama hatua ya kwanza hukuipata, basi fuatilia hatua ya kwanza kisha ndo uingie katika hatua ya Doge and Burn. Maanake Doge and Burn ni process ambayo ni ngumu kiukweli. Maanake sasa hapa cha msingi inabidi utulie, na ili ufanye kitu kizuri maanake inabidi uwe umetulia kabisa na huna stress wala nini. Maanake hii ndo Doge and Burn na ndo inaubeba picha nzima. Kwa cha msingi inabidi utulie na tuanze kufanya kitu. Maanake hii hatua ukishindwa kuelewa, maanake huwezi kuelewa kwenye tutorial yoyote ile. Okay, tunaanza. Kama huja nani, pia hii picha nitaiupload chini hapo kwenye, utaiona chini hapo baada ya kutazama hii video utaikuta, unaweza ukadownload kuifanyia mazoezi. Pia hii software ya hii eti software hii plugin ya Retouch Academy utaipata pia hapo chini. Okay, tunaanza. Tunafungua Doge and Burn, manake kuna hatua ya kwanza na hatua ya pili. Kwa hiyo tunaanza na hatua ya kwanza. Tunafungua hii Doge and Burn. Tunakuja hapa tunachukua hii brush tools. Hii ni brush ile ya kawaida kabisa, yani ile ya kawaida. Manake sasa unatakiwa uangalie, unajua Doge and Burn huwa inatembea kwenye sehemu ambapo, yani tuseme sehemu, yani tuseme doge manake ni sehemu ambapo kunakuwa kuna mwanga, na burn ni sehemu ambapo kunakuwa kuna nini? Kuna giza, yani manake ni sehemu ambapo zinadaki. Haya, picha yetu ndo hii hapa. Tunaendelea hatua ya pili, tumeshatoka kwenye frequency separation, sasa tunaingia Doge and Burn. Haya, Doge and Burn tunaingia hapa hii. Unaona? Kwa hapa tunaangalia, ujue tunaanza hii, manake tumefungua ni nini? Ni doge. Manake tutaangalia sehemu ambapo palipong'ang'aa kama humu, humu na huku pia. Pia na humu. Umeelewa? Ni katika usawa wa mabega humu kuna hali. Kwa maana yake hii ni hatua ya kwanza. Tuna select hapa, natumia hii brush kubwa ili isinani, yani kidogo tu. Alafu pia nije na humu, inabidi nipunguze opacity kwa sababu ni sehemu ambapo mwanga upo mwingi, inategemea na picha yako. Unaona? Napitisha humu kidogo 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 kidogo, na humu pia kidogo, maanake humu ndo sehemu ambapo kuna nini, kuna bani. Pia kuna hizi sehemu huwa ni muhimu sana, maanake inatakiwa tuchonge kama kishepu fulani na kionyeshe kabisa kwamba hapa, maanake inabidi niongeze opacity, ambapo kama itakuwa imekuwa too much nitafanyaje? Nitapunguza. Hakikisha hii nini tuseme inatakiwa iwe rangi nyeupe, maanake nyeupe ni kupaka, ikiwa nyeusi ni kufuta. Yaani maanake ni kama hapa nikichora hivi sasa nimekosea, maanake inabidi niweke hii black niweze kufuta. Unaona? Kwa hapo cha msingi tunakuja hapa tujaribu kuchora, yaani ni kama vile hali ya uchoraji. Kwa ndio maana nimekuambia ni ka process. Kwa hiyo cha msingi inabidi utulie na unisikilize kiumakini sana. Unaona? Hapa ukizumu hivi, ukizumu nani inakuwa kama unaiona iko sawa, lakini maana yake lazima urudishe picha ikiwa sawa hivi ili uone kwamba hapa nimekosea au nimefanyaje, nimepatia. Napunguza.
Kidogo punguza sana, punguza opacity kidogo, punguza na hii hapo kidogo, kameleta maana. Tutengeneze na tufungue na layer ya burn. Hawajaelekeza wala sio lazima ionekane kwamba ni lazima uanze na doji kisha umalizie na burn. Hapana, ni mapendeleo yako mwenyewe. Ukiamua uanze na burn sawa, lakini tu ujue tu kwamba sheria ya burn inatakiwa zikae sehemu ya wapi. Haya, hii ndo burn sasa. Manake hapo pia ili kuonesha katika hali kabisa hii ni pua, na nitakuwa unapitisha kidogo ili humu ni sehemu huko kuna nini, kuna burn, yaani kama vile kuna vidakidaki fulani hivi. Kwa hiyo ukifanya hivi unaona kabisa huwa inaonekana kama imenyooka kabisa. Kwa ndo hivyo, cha msingi ni kutulia na kufanya kitu kizuri, na unatakiwa ujue unafanya, yani ujue unafanya kitu unachokipenda. Unajua hivi vitu unatakiwa ufanye kwa moyo na sio ufanye kwa mradi utafute pesa au ni aje. Hapana, yani fanya photography kwa kupenda, nafikiri siku zote utafanya vizuri sana. Lakini ukisema ufanye kwa ajili ya pesa, sawa, kuna wapo wanaofanya kwa ajili ya pesa, lakini walijifunza kwa moyo. Issue ni kujifunza. Hapa tunajifunza, tujifunze kwa moyo na sio ujifunze kwa kufanyaje, ujifunze kwa kutafuta pesa. Hapana. Lakini photography ina pesa sana, kuna watu wanaingiza hela nyingi sana kupitia photography. Twende kwenye burn. Burn ni sehemu ambapo humo kuna daki daki, lakini kwa jinsi watu walivyonifuata sana DM Instagram na kusema kwamba picha yao wakijaribu kuifanya inakuwa tofauti na hii, lakini sasa mimi nimeona tatizo kubwa liko kwenye upigaji. Kwa swala la color grading tutalifanya baada ya kufundisha jinsi ya upigaji wa picha. Maana asilimia kubwa watu wamesema kwamba tunashindwa kupata picha kama hiyo, lakini ndio maana nimefanya hivi. Tutaitoa na hii picha hapo chini kama utaweza kuifanyia mazoezi. Haya, tuna hapa tumesha, nafikiri tupo sehemu ya kwanza tumemaliza, na picha inaonekana kabisa kwamba tayari imeshafanyiwa dodge and burn. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unatakiwa ubonyeze hii ya hapa sehemu, maanake zitafunguka layer kama hizo, na itakuja select black and white. Unajua ukiwa unafanya dodge and burn vizuri, maanake lazima layer iwe black and white, yaani picha yako iwe black and white, ndio unajua kabisa sehemu ya mng'ao na sehemu isiyokuwa ya mng'ao. Haya, hatua ya pili hii hapa, kwa makini, ndio hatua kubwa zaidi. Tunakuja hii sehemu ambayo ni ya doji, nabonyeza control I ili kuitoa. Umeona? Haya, nakuja hapa kwenye kuselect na select screen. Nikishakuja hapo kwenye screen, unaona picha yetu imekuwa na mwanga mwingi zaidi, kwa hiyo inabidi ni double click. Unaelewa? Kisha double click hapa, nakuja huku, manake hii ipo katika mwanga, manake hii nyeusi inatakiwa itoke kwenye weusi ije kwenye nyeupe kama hivi mpaka hapo. Manake hapa ili ku nani, natenganisha kadude kamoja kwa kubonyeza alt na nakapeleka mpaka mwisho. Haya, nakuja hii burn, umeona picha ilivyokuwa. Manake hii burn inatakiwa ibadilishe. Hapa ipo normal, manake unaweza ukatumia hii darkness au ukatumia hii matte. Mimi napenda sana kutumia hii matte kwa sababu inakuwa iko imekuwa nyeusi zaidi. Maanake sasa hapa tayari tumeingia kwenye Sehemu ya burn, manake burn haka kadude keupe kanatakiwa katoke huku kwenye weupe kaje kwenye nini, kwenye weusi huku. Kama hivyo mpaka hapo, unaona kama ipo sahihi. Unabonyeza alt, unakasogeza huku mpaka mwisho, tayari. Mpaka hapo unaweza ukasema labda sasa mbona picha imeharibika? Maana labda unatakiwa uje huku kwenye ubonyeze hii hapa layer dodge and burn, uje hapa kwenye image, piga apply image, kisha weke okay. Baada ya hapo uje hapo ubonyeze control I, hapa pia tena control I, kisha uje hapa kwenye brush unaweza ukaweka 100 na hapa 100 pia, alafu uje humu kwenye sehemu ya nini ya nyeupe hii, ndo manake kwenye mwanga, yani nani doge. Unaona kama kuna kahali fulani kama mng'ao, picha inakuwa ina mng'ao, tengeneza mng'ao mng'ao fulani hivi pia na humu. Tukitoka hii hatua, inabidi tuelekezane kwenye swala zima la upigaji wa picha, maana ndo asilimia kubwa watu wamelalamika hilo swala. Kwa nafikiri tutatoka hapa twende kwenye upigaji wa picha, itapendeza zaidi. Kwa kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia. Pia unaweza ukatucheki kupitia Instagram zetu mod final underscore, anza modi alafu underscore final underscore kisha malizia WX. Unaona hapa, naona unakuwa umemaliza dodge and burn. Kwa ukihitaji kifaa kilicho bora unaweza ukatembelea BBA Camera Store Instagram, ukaangalia kinachokufaa, ukaagiza popote, kama upo mkoani wapi inakufikia. Nafikiri hatua dodge and burn tumemaliza tayari. Unaona kabisa picha yetu inaendelea kuvutia. Nafikiri hapa nielekeze na kitu kingine kwa ajili ya kusafisha macho kabla hatujatoka. Unatumia hii Magic Smile. Kisha kuja hapo unaipandisha hapa juu, umeona? Kisha una select brush, unapunguza, pitisha taratibu, usiwe na haraka, usije ukaharibu picha kabisa. Nafikiri hapo imekaa poa, tofauti na mwanzo ilikuwa hivi na sasa iko hivi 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 hivi. Okay.